Habari, karibuni darasani. Leo nina Brazilian wool. Jamani, huu ni uzi wa Brazilian wa kawaida tu ambao tumekwisha uzoea kila siku. So, nitakachokifanya, nitafanya kwanza kukata nyuzi zangu. So, unajua uzi unakuwa ni mrefu sana. Alafu nitakata and then baada ya kukata sasa nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Kama ni mgeni, mimi nikwambie tu jina langu mimi ni Farida Othman. Please, kama ndo the first time una join hii YouTube channel, please nakuomba uguse button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Baada ya kukata uzi zangu nitakwenda kuzichana kama hivi ambavyo unaona. Nitachana vizuri kabisa, ni ile effectively, sawa? Then nitachambua kama kuna zile ambazo ncha zimezidi kama hivyo nitatoa ili kuifanya nywele yangu mimi ikae vizuri zaidi. Sawa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kuzifunga kwenye uzi wa kawaida. Unaona hivi? Nitafunga kidogo kidogo kama natengeneza kawigi. Kwa hiyo ni kidogo kidogo, itachukua muda, sawa? Usifunge nyingi nyingi. Ukifunga nyingi nyingi mwisho wa siku hautopata matokeo mazuri. Sawa, utafunga kawaida tu, tutafunga kama tuna crochet hivyo, bana mara mbili ili iwe stable zaidi. Sawa? Kwa hiyo itakuwa nyingi kama hizi ambazo unaona. Baada hapo unaweza ukaziosha kwa maji ya moto kuzifanya ziwe straight zaidi. Sawa? Ya, kwa hiyo utazimwagia maji yako ya moto vizuri, lakini pia unaweza ukazipaka mafuta kisha utazichana tena kuzifanya ziwe nzuri zaidi ya pale. Sawa. Kwa baada ya hapo, wakati naacha nywele yangu inakauka sasa, nitakwenda kutengeneza, nitakwenda kusuka sasa kichwani kwa mteja wangu. Nitakata laini tatu tofauti. Hichi kibutu unachokiona nitasuka mistari kama hiyo ambayo unaiona. Alafu hii nyingine inayobakia mbele hapa nitakwenda kukuonyesha ni jinsi gani nitaibana nywele yangu. Kwa hiyo wakati naendelea kusuka hapa, naomba nikukumbusheni, kuna wale ambao mnatamani kujiunga na madarasa yetu. Yes, tuna madarasa ya online ambayo utalipia shilingi 12,000, lakini pia tuna madarasa ya WhatsApp ambapo utalipia 12,000. Yes, ndo online class. Lakini pia tuna madarasa ya live ambayo tuna ada ya shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000, inategemea na wewe unahitaji kusoma nini na nini. Karibuni sana. Chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sawa? Twende kwenye pointi yetu. Kwa hiyo tuendelea kusuka, mstari wangu nitauzungusha yani kote hivi, nitauzungusha kote kama hivi ambavyo unaona. Unaweza ukasuka dawa ya mbu, itakuwa ni rahisi zaidi tofauti na ukisuka mistari. Unaweza ukazungusha dawa ya mbu, itakusaidia. Lakini kuna wale ambao mpo mbali, unawaza jamani, sasa nikija kusoma online nitafundishwa nywele gani na gani? Jamani, nywele tunazofundisha sisi ni nyingi sana. Makeup tunazofundisha ni nyingi sana. Kwa hiyo karibuni sana. Darasa la WhatsApp, mambo yasiwe mengi, namba yangu ya simu ni hiyo unaona kwenye screen, jina ni Farida. Chukua, lipia 12,000, njoo na muamala wako kwenye WhatsApp. Yaani isiwe vitu visiwe vingi sana ili tuweze kuokoa muda. Sawa sawa. Maelezo ni kwamba tunakufundisha vizuri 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 sana na utaelewa vizuri. Cha muhimu, jiunge na madarasa yetu. Madarasa ya live unatokea mbali, hosteli zipo. Sawa. Usije ukasema oh, Dar es Salaam sina ndugu. Hapana, njoo tukufundishe. Sawa sawa, ujuzi hauna mbali. Jamani, una degree, una diploma yako, huna ajira kwa sasa hivi, njoo darasani tukufundishe. Ni mkaka hutamani kusuka, njoo tukufundishe kutengeneza kucha, uende na wewe pia ukajiajiri. Kwa hiyo tutasuka dawa ya mbu kama nilivyokuambia pale awali, tutasuka dawa ya mbu kisha hapo unaweza ukaishona ili kuifanya iwe imara zaidi. Kisha tutakwenda kuchukua nywele yetu, itakuwa imeshakauka sasa. Tutakwenda kuitengeneza kichwani kama hivi ambavyo unaona. Sawa? Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna nywele mbili tofauti. Hii tunaweza tukaicrochet hapa moja kwa moja. Alafu kuna ile nyingine mnaikumbuka? Sawa, kuna tulitengeneza nywele mbili tofauti. Kuna hii ambayo hatukuifunga, alafu kuna ile nyingine ambayo tuliifunga. Sawa? Kwa tuwe makini, tutaenda tutaicrochet hivi. Tutacrochet kichwa kizima upande huu wa nyuma ambao tumesuka dawa ya mbu. Okay? So, taendelea kuicrochet nywele yangu taratibu tu. Usiwe na haraka, make sure unaifunga nywele yako vizuri, usiweke nywele nyingi. Ukiweka nyingi, mwisho wa siku utajikuta kwamba hakuna cha maana ulichokifanya. Yaani umesuka, umemaliza, alafu Brazilian yako haionekani vizuri.
Huu ni uzi tu wa Brazilian. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba unapojifunza kupitia hii YouTube channel ya Farida Othman, kwanza unajua vitu vingi zaidi. Kwa wale ambao mmekuwa na sisi zaidi ya miaka miwili mitatu, nadhani mmeona zile tofauti ambazo mnazipata. Jamani, sisi tunafundisha vitu vingi sana, na uzuri kwamba mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Yaani ukisoma umesoma, yani hakuna bla bla. Umeona? Kwa hiyo tutai crochet nywele yetu hivi upande huu wa nyuma kote. Umeona? Umeona inavyokaa? Yaani mtu paka akwambie sio nywele ya kwake ndo utaelewa, lakini watu wengi wanaweza kujua kwamba ni nini, ni nywele yake. Ya mbele hii tutakwenda kuibana. Tutakwenda kuibana tu vizuri, kisha tutaiweka style. Sawa sawa, tutaibana hivi ambavyo unaona. Yeah, unapotumia gel usitumie gel nyingi sana, tumia tu gel yoyote ambayo you feel like uko comfortable nayo, it's okay. Sisi hatuku limit. Cha muhimu hizi nywele tu zilale vizuri, yani zikae vizuri, sawa? Usirundike rundike nywele, chota nywele kidogo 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 kidogo. Umeona? Yeah. Kitu kingine jamani, kama huja subscribe na kukumbusha kusubscribe channel yetu, uendelee kujifunza vitu vingi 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 vizuri zaidi na zaidi. Tutafunga uzi kama hivi ambavyo unaona, umeona? Kwa hiyo tutafunga uzi na hii nyingine ambayo inabakia tutaenda kuimalizia. Okay? Haya, so kuna wale ambao mnatamani kuwa mamodo, mnatamani tuwe tunawabana kama hivi, tunawafanyia makeup, tunawasuka, mnatamani sana. Jamani, karibuni sana sana sana. Sisi tunapatikana Tegeta, Tanzania. Ili uwe modo wetu, make sure kwamba unakuwa ni mtu mwenye kucomment sana kwenye video zetu, ni mtu ambaye una share video zetu, sawa? Kwa urahisi zaidi unaweza ukachukua namba yetu hapo kwenye screen, tukasave namba yako na wewe ukasave ya kwetu, tukaendelea kuona maendeleo yako. Maendeleo yako mazuri, basi itakuwa ni rahisi wewe kuwa na modo wetu, tutakupendezesha bure kabisa. Yaani wewe kazi yako ni kulike, kushare na kucomment. Karibuni sana. Okay? Tutafunga na uzi. Mnaikumbuka ile nywele yetu tuliyotengeneza pale awali? Mnaikumbuka? Yeah, I think wote tunaikumbuka. So, twende tukaichukua ile nywele and then twende tukaitengeneze hapa juu. Lakini kabla ya yote unaweza ukalaza kabisa hizi baby hair zako zikae vizuri. Yaani unaweza ukazilaza kabisa kama hivi ambavyo unaona kabla haujaendelea. Sawa sawa. Okay. Haya, so tutaendelea kama hivi ambavyo unaona kwa kulaza vizuri, kisha tutakwenda kuichukua ile nywele yetu na kuanza kuibana. Ile ambayo tayari tulikisha kuitengeneza kwa pembeni kidogo itaturahisishia kazi, kwa hiyo utajikuta kwamba kazi ambayo ungeifanya ngumu kichwani haichukui tena muda mrefu. Umeona, unafanya tu kuchukua ile nywele unaibanisha hapo, unaisokotea kama hivi. Inakuwa kama tu wigi kawaida. Kwa hiyo utasokota, make sure kwamba una uzi kidogo pembeni kwa ajili ya kuifunga nywele yako isije mteja akaenda kwenye sherehe alafu akaacha uzi wa Brazilian huko, okay? So something like that. Tutaiweka vizuri kama hivi. Make sure kwamba unabana na chupio. Yaani kama unahisi kuna sehemu hauko comfortable, bana na chupio, lakini pia uzi usisahau. Yaani usikate uzi ukajikuta kwamba ule uzi wako umeuacha mdogo sana, itakusumbua. Sawa, uzi ukiwa mrefu, tukimaliza kuizungusha kabisa, tunamalizia na ule uzi kama hivi, ndio nilichokuwa nakimaanisha. Chukua nywele yako kidogo Brazilian ili kuifanya ile ponytail yako iende juu vizuri, zungusha pale juu. You see? Jamani, huu ni uzi. Nadhani nauzwa tu shilingi 2000. Kwa hiyo ina maana ukiwa na shilingi 4000 una uwezo wa kupendeza kabisa na mtu asijue kwamba haujasuka. Sawa? And final touch yake itakuwa kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Tutamfanyia mteja makeup, tutakwenda kuichana nywele yetu kama hivi vizuri. Sasa tukishaichana, utaangalia sasa wewe utambana style gani mteja wako. Kwanza kabisa tuanze na style ya kuiachia. Tutaiachia nywele yetu vizuri, alafu baada ya hapo sasa tutakwenda na style nyingine. You see? Umeona, anaweza kaiachia hivi au akaeka huku na huku, yani akarudisha nywele pande zote mbili. Umeona alivyopendeza. Unaweza ukabana pia kidoti kama hichi ambacho unaona. Jamani, kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa mafunzo mengi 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 mazuri zaidi. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza live class, karibuni sana. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Niseme tu, jina langu ni Farida Othman na asante kwa kuendelea kujifunza nasi.